T, by the way, guys, can we just appreciate the outfit?
Niambie, niambie. Shukran, shukran.
Can we just appreciate the song? Can we just appreciate the voice? Of course, with me, I have Mr. Tee right here. He has a brand new song coming up. We're going to be talking about that in a short while. But where, Mr. Tee, I was watching you from the side. I'm like, hey, today you've come in like fire.
Nimekuja na majoto mpaka na sweat unacheki. Uko poa lakini?
And you really brought the heat. And we absolutely love that right here. So, no, guys.
Ai pia wamenibamba kutoka huko nyuma, wanazitoka poa mbaya.
The energy. You're feeling the energy.
Kabisa, nipe nipe.
So, Mr. Tee, since the last time you came here, how's it been? How's it going? How's life been? What's new? Talk to me.
Since nitoke hapa sijafanya vitu mob.
Okay.
Nimekuwa nikimaintain na pia tukitry kupush Digi internationally. But as of now ndio hii mwaka ni mpya, tumetoka na hiyo ngoma mpya inaitwa Turn Off. Na
I was waiting for him to say that it's called Digi 5.
usikue hivyo, usikue hivyo. Digi 5 inakam lakini nile Rihanna amechelewa.
By the way, for real.
But inakam.
Nico, I'm here. Why haven't you called me? I've been waiting for you.
Si tufanye uko sure utaipiga?
I want to launch my singing career with you.
Ah, isha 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 isha.
Digi 5.
Digi 5 Mr. Tee Shiksha coming up.
Yes, come on. Ah. So tell us about your new song. What's the vibe like? What can we expect? We're going to be listening to it right here, by the way. So make sure you wait. It's going to be coming in a short while. But before that, let's have a chat about it.
So Turn Off basically, maboi tunauliza mbona mama safi tunakataliwa, unapata msee anakaa poa but mademo wako idhaa, so rada ni gani? Sijui dema tuambie ama tupate advice kutoka kwa mmoja wenu.
So the fact that you've mentioned that, maybe you can tell us, is the song based on true life events? Inspired by your life, Ama?
Actually hiyo ngoma basically ilikuwa ngoma ya Fidel Raid, sijui kama unamjua.
Okay.
Na basically yeye huandika vitu happen kwa maisha yake, so mi nilikam tu kuhop on it because it was a really nice tune.
No. Yes.
Na ngoma yake already ilikuwa imeshika poa TikTok, wasa walikuwa naipiga challenges kibao.
Amazing.
So niliona ni opportunity fit mi kujump onto it na yeah, na ni ngoma kali.
Nice. So, Mr. Tee, we understand you're performing on Sunday.
Yeah, tutakuwa pale Betika na DJ Diwiz hapo Ngong Polo Grounds, Pitch B.
Tell us more about that.
Alafu pia ni free, usikae home uboeke. Tokea na Deku Digi msikie fiti, au sio?
So this Sunday, it's a vibe.
Yes, it's a vibe. Unakuja ma utakuwa?
Yeah, now I know. Sikujua, but now, by the way, me, I'm going. So are you guys coming? Huh? Yeah?
Kwanza wote nahitaji kwa stage tu wazitoke, au sio?
Exactly. Ah, we're with you. We're with you. So, Diwiz, are we ready for the song? No, not yet? Okay. I don't know what that meant. Diwiz, yes or no? He's just smiling. He's smiling. So, speaking of, the music industry, speaking of what's been happening, you said that you were just like trying to push Digi internationally, but also now you've got new songs coming up. So apart from this particular one, anything exciting, maybe an album, something like that, an EP?
Actually hiyo ndio kitu tumekuwa tukiwork on hiyo time hawajakuwa tukirelease.
Yeah.
Kuna album inaanguka August.
Hey, guys, you hear that? Mr. Tee will be launching an album in August. So how many months? April, May, June, July. 5 months to go. Just 5.
Yeah. Alafu pia ni nataka tu kuonyesha wasee mimi si msee wa Digi 5 6 7. Mi ni msee diverse, ngoma iko na wasee kadhaa, wasanii wa Tanzania, wasanii like everywhere.
Yes. My collabs.
Okay, si kila pahali, but basically different people from different countries, na ni kitu itawashika nyi wote muite ghetto.
Amazing. So Mr. Tee is going international. Wait, actually, wait.
Amen, amen.
Mr. Tee was already international, but now he's taking it a level up. Ama? Yeah?
Yeah, lazima. Ndio hiyo ndio ilikuwa intention yangu kwanza, na since Mungu ashatupia hiyo opportunity, ni sisi tu kuichafua.
Amazing. Mr. Tee, let's talk about how important it is for artists to have a good connection and a good relationship with dancers. Because when you came on stage, you brought the fire, you brought the heat in your performance, because the dancers were really bringing it as well, right? And we love that. We love to see the relationship that artists have with dancers these days. How important is dance for you as an artist?
Technically ukiangalia wasanii top dunia yote, iko tu ni msee ka Chris Brown, hata Diamond hivi.
In
Wanako
fact, even Burna Boy, by the way, Burna Boy is coming here, he's performing tomorrow, and he's come with his own dance crew. More than like 20 of them. Did you know? Now you know.
Sasa washajua. So basically ukiangalia hata hao wasanii wakubwa, most of them will incorporate dances sana sana. Unapata msanii mwenye ni mdeadly, hata kama ngoma yako ni kali, unahitaji wasee hapa hivi. Sasa umeona ningekaa hapa tu peke yangu niimbe, ingekaa ewe msana du. But now hasa wameleta hiyo vibe, wameleta hiyo joy, wananipea hiyo psyche, wananipata. So pia mimi kama msanii napata hiyo psyche ya kupiga ngoma, na at the end of the day siwezi songesha ngoma bila wasee. Lazima waipige ndio ngoma isonge.
Amazing. And Mr. Tee, we want to hear more of you in terms of different genres of music, right? We do know that you are one of the baddest rappers in the industry. We know you because of your very distinct taste of music, your voice as well. But like in terms of different collabos, maybe we could hear you sing some soul music in future.
As of now, hiyo ndio si hivyo, hiyo ndio kitu tuna work on.
No? Never say never, sindio?
Kabisa, unajua ni baby steps.
Yes.
Vile tu nilianza kuspit hapa hivi na pale. Pia kuimba, lazima nitaimba na zitakuwa deadly.
R&B, maybe some R&B.
Kama hizo za 2000 hapo 2010 unanipata.
Okay.
Pia bongo tuchape.
Eh.
Sawa, bongo tutajaribu pia, tutajaribu.
Na amapiano pia.
Nishapiga hiyo, niko na kaa mbili tatu nitakuwa kwa hiyo album.
Aish. Ooh, okay.
Kabisa. Yeah.
There's a lot that we're expecting from you come August, and we want to wish you all the very best. And we need to make sure that you keep doing it for the industry, right? So when it comes to the young musicians, when it comes to artists, is there anything that you'd like to tell someone who is struggling right now, who doesn't know where to start, who doesn't know how to get into this Kenyan music industry, which, by the way, it's not easy to get into. It takes a lot of hard work. It takes a lot of dedication. You need to have that passion. So for you personally, maybe you can take us through your experience when you were just starting off, and also just give some encouragement to someone who might be struggling.
Kenye naweza show wasee ni hata ukianza kitu, 'cause basically Digi niliandika nikiwa form 2, alafu ni ngoma imekaa mkuzo za sahi.
Wow.
So kenye naweza ambia msee, wewe ukiwa tu na dream, work on it, wewe piga tu kazi na siku moja tu Mungu ataifungua. Na pia ukipata hiyo chance, wewe ni kurarua tu, usiogope.
Rarua. Mr. Tee, when will we see you collaborating with some nice female voices, female artists?
Hopefully, actually hata si hopefully, hiyo album kuna mademu wawili wa deadly, but ni wa Kenya as of now.
The new album. Ooh, okay.
So tunatafuta kule demu anaitwanguja Shake It to the Max, yeah.
Molly. Molly. Anaitwa Molly.
Tunaongea ongea na yeye hapo na pale, hopefully tutapata kitu, but as of now tu nimework na Kenyan female artist.
Amazing. Mr. Tee to the world. We have really interesting people here, the dancers. They're so amazing as well. And I'm sure they want to talk to you. They want to ask you something. Is there anyone here who wants to talk to? So here, his name is Stivo. He is one of the most talented artists, and Stivo also wants to ask you a question.
Yeah, thank you very much. So, hi, Mr. Tee. Uko fiti? Swali yangu tu ni moja. The current generation wana look up to people wenye wana empower the youth, si ndio? We kama Mr. Tee, naonanga wasanii wanakuanga wakikam, kila msanii ako na dansa wake. Venye Shiksha amesema Burna Boy anakuja na madansa wake. So wewe in future pia unaweza kuwa na kikosi yako ya madansa, at least utu support.
Hata si hivyo, hiyo ndio kitu tumekuwa tukiwork on. Hata ndio mmoja tutakuwa naye tunaanza kupiga shughuli naye hapo hivyo. Alafu pia nimesikia wewe ndio Wajackoyah, sio?
Wajackoyah ndio.
Hadi oh, Wajackoyah ndio huyo. Ah, wacha kiasi tumalize naye alafu nakuja naye, sio? Na pia wewe tunaweza piga mboka ka hiyo show ya Betika, Naweza enda na Wajackoyah pia nisikuache, au sio?
Shukran sana, shukran sana.
Na Chizo wote tunaweza chukua, but ni kitu tu tutapanga. But vile nimesema, unajua pia ni step by step, si ni ile design.
Haya.
Lazima ningejitoa kwanza ndio pia mimi nianze sasa kushikilia wase. Umenipata?
Ah, nice, nice.
Hivyo sasa.
Shukran, shukran.
We also have Wajackoyah right here. Wajackoyah. Any question for Mr. Tee?
I don't have a question, but I have a compliment.
Compliment.
Yeah.
Chape.
I want to really appreciate Mr. Tee for that recognition.
Wajackoyah, au sio?
Yeah, siku zote manze.
Kabisa.
Yeah.
Safi my bro. Na ni mtu wa Man U, mimi ni mtu wa Man U.
Yeah, I really siku zote manze.
So tuko kimoja kimoja hapo hivyo.
Siku zote, eh? Siku zote.
Safi safi.
Timu kubwa, si ndio? Amazing. Shukran manze. I really appreciate him.
Right, so guys, we do know that there is a brand new song coming up. Of course, that's something that we're still trying to figure out. Deweez is still working on that. We're still trying to get the song, but maybe, yeah, you can just a few lines, two lines, two lines. Yeah.
Mko ready? Ah, twende nalo sikia.
Okay, guys, listen, listen. We need to hear him.
Mali.